Makueni 92%.
Na taasisi ya wahandisi nchini imekosolewa kwa kile ambacho kimetajwa na wanachama kuwa mbinu chafu zilizotumika kwenye uchaguzi wa viongozi wapya. Grace Kagondu aliyekuwa mmoja wa waniaji wa urais anadai kudhulumiwa na vilevile kunyimwa fursa ya kupiga kura na vilevile kutoshiriki uchaguzi. Uchaguzi huo ambao ulioendeshwa kidijitali unadaiwa kukumbwa na hitilafu nyingi kiasi cha kuwafungia wanachama na wagombea mbalimbali nje.
Try to reach out to the secretariat, the IEK CEO. I called out and it wasn't possible to restore the situation. So I went to the tally center where the scrutineers were and I reported my issue. And the service provider came and attempted to check so that I could vote. And by 6 o'clock, the matter had not been resolved and I had not voted. And meanwhile, I was also making the same, complaining the same thing on the WhatsApp. As I was saying, many others were also complaining, and many, many other voters were sharing, having exactly the same experience. But fortunately for me, I was able to go to the scrutineers, to the service providers, to explain the challenge I was having. But nonetheless, I still wasn't able to vote. What about the many others who did not even have a platform to express themselves?
Mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni.